Nasikia hivyo. Haya yote tunapitia upya, ikiwemo kuunganisha sheria kati ya COASCO na ushirika ili tuwe na sheria hii moja, ikiwemo sheria ya kilimo. Tunataka tuje na sheria ya kilimo itakayounganisha bodi zimezidi, ziko nyingi mno, hata kuzisimamia kazi. Mara bodi ya kahawa, mara bodi ya mkonge, mara bodi ya pareto, bodi ya tumbaku, sijui bodi ya pamba, zote hizo zina wajumbe na minane 10 10. Sasa inakuwa kama ni kugawana wewe, wote hao tunataka hela ya mkulima. Tumekubaliana bodi zipungue, tunarudisha katika bodi 9 3. Bodi ya sukari itabaki kama bodi, lakini bodi 7 tunaziunganisha, zinaunda mamlaka moja, mamlaka ya kusimamia mazao ya kimkakati. Mazao ya kimkakati ni pamoja na kahawa, pamba, mkonge, tumbaku, pareto, korosho, alizeti na michikichi. Hiyo mamlaka moja. Wagawane huko ndio wawe na idara ya kusimamia hii idara ya korosho, idara ya nini. Tunakuwa na mamlaka ya pili itakayokuwa inasimamia mazao ya nafaka na mboga mboga na matunda. Kwa lugha ya wenzetu wanaita Cereal and Horticulture Authority. Hiyo ya pili. Ya tatu itakuwa ni bodi ya sukari. Basi ndio tunataka kubaki nayo. Hapo kidogo sasa nitakuwa na deal na watu wachache. Na kudili na watu wengi, utakuwa na mtu mwenye watu wengi. Huwezi kuwaridhisha wote wote. Kwa mfano kwenye pareto mimi sijawahi kukanyaga mpaka leo. Hiyo bodi. Ndio matatizo ya kuwa na watu wengi. Afadhali wewe na huyu au wewe unaruhusiwa wote. Wakiwa wanne angalau kama Waislamu. Sasa wao wako 10 10 na wafikia. Kwa hiyo hiyo tumeliondoa. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunaenda kuyarekebisha, lakini tunahitaji mtupe maoni. Sina uhakika kama wenzangu hao wa ushirika wamekuja kutafuta maoni.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.